Ushairi. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Angajiita mzuri, umbo lake limewanda, angatiwa na uturi, hakosi katukuvunda. Mpe ubani fakiri, ahadi ataivunda. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Jabozi kule jangwani, juhudi kijisitiri. Nyeupe kanzu mwilini, masafa ni ya shibiri. Ni mwongo tangu zamani, hatendi kwa tafakuri. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Kujikalifu asende, kusaka na ithibati. Bahati kama mtende, usiazimu kunuti. Amana mpe alinde, hafikishi zamarati. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Wawazi nduli ni heri, kuliko mlipuzaji. Hutubu akagairi, kanama udanganyi. Zandiki likishamiri, halina mwokoaji. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Dunia tunamoishi, madhara tunayopata. Katika yetu aushi, shia ya kubukurata. Mnafiki ni mzushi, yakizidi huyabwata. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Manani wetu wahidi, asokatu mshirika. Hutujalia weledi, pasirika na tabaka. Tukatumbua fisadi, tusipate kudhurika. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Imeandikwa na Jamal Mutua katika Waja wa Leo mwaka 2012. Ingia. Alikuwa hapa. Swali la kwanza, lipe kichwa mwafaka shairi hili. Na nilikwambia ukiangalia shairi hili limerudiwa mshororo wa mwisho, si ndio? Hajifichi mnafiki, sifa zimfichua. Unajua inazungumzia kuhusu mnafiki. Kwa hivyo kwa herufi kubwa unasema ni mnafiki, si ndio? Unafiki. Mada pia inaweza kuwa hajifichi mnafiki. Swali la pili, onyesha dhamira ya mshairi katika shairi hili. Yaani nia ya yule mwandishi ni kufanya nini? Ni kufichua nini? Wanafiki miongoni mwetu. Nafichua wale wanafiki miongoni mwetu ambao wanajifanya ni wazuri. Pia anaonyesha kuwa mnafiki hawezi akajificha kwa sababu utaona nini? Sifa zake. Pia dhamira yake nyingine ni pia anaonyesha sifa za nani? Za mnafiki. Swali la tatu, eleza sifa za mnafiki kwa mujibu wa shairi. Sifa za mnafiki unaangalia kila ubeti, si ndio? Kwanza haaminiki. Haaminiki kwa sababu ukimpa kitu akuwekee, hautafanya nini? Hautakipata. Pili ni mzushi. Ndio, wengi wenyu walisema ni mzushi vizuri. Yaani anaweza kutoa mambo yasiyo na ithibati, anasema sema au anatoa mambo yasiyo na ithibati, kwa hivyo ni mzushi. Pia tatu ni fisadi. Pia uuma akipuliza. Ndio yule ambaye anaumwa asitambue. Yaani anafanya mabaya wakati huo akifanya mazuri mengine, ndio usitambue. Kwa hivyo kwenye ushairi tumeambiwa uuma akipuliza. Pia tumeelezewa sifa ya mnafiki nyingine ni ujifanya muumini. Anajifanya ni muumini lali sivyo. Pia ni mdanganyifu na huwa anajifanya ametulia lakini si kweli. Swali la nne, onyesha aina mbili za uhuru wa kishairi alizotumia mshairi. Ukiambiwa uhuru wa mshairi Au idhini ya mshairi, si ile fursa anapewa. Kuna ruhusa ambayo mshairi anapewa. Ruhusa gani? Hapa unazungumzia nini? Unazungumzia kama umeona inkisari, iwapo kuna mazida, kuna tabdila, kuna kubanaga sarufi. Kwanza kuna tabdila. Ni pale anabadilisha herufi, anabadilisha baadhi ya maneno, yani yalivyoandikwa hali ya kawaida anayageuza. Kwa mfano, badala ya kuandika dunia anaandika dunia. Mlikuwa mnasema hiyo ni mazida, lakini si mazida, ni tabdila. Pia anaandika shia badala ya shia. Lazima uandike maneno yote mawili pale ndio upewe alama katika mtihani. Pia kuna inkisari, na ni pale ambapo anapunguza silabi ili kusawazisha. Wakati mwingine unaambiwa umuhimu. Umuhimu wa inkisari ni kuweza kusawazisha zile idadi za mizani. Kwa hivyo inkisari ameandika pale sifaze badala ya sifa zake. Mliandika hapo, mlipata. Mliandika sifaze, yani amefupisha, amepunguza silabi kusawazisha mizani badala ya sifa zake. Pia akaandika aso, aso badala ya asiye, aso badala ya asiye. Kuna lahaja hii hamkuona. Lahaja ni maneno yasiyo ya Kiswahili sanifu. Amesema ataivunda, ataivunda badala ya ataivunja, ni lahaja, ataivunda. Pia amesema kana, kanama badala ya kana kwamba. Swali la sita, andika ubeti wa sita kwa lugha ya nathari. Ubeti wa sita ni ule wa mwisho. Manani wetu wahidi, asokatu mshirika, atujalia weledi, pasirika na tabaka. Tukatambua fisadi, tusipate kudhurika. Hajifichi mnafiki, sifaze umfichua. Kwa hivyo hapa wakati unaandika lugha ya nathari, nimekwambia ni lugha ya kawaida. Kwanza upaswi kuwa na si unaangalia mishororo hapo ni mingapi? Eh? Ni minne, si ndio? Kwa hivyo jibu lako halipaswi kuwa na mishororo, hatupaswi kuona ile mishororo minne. Si tulikwambia unaandika mfululizo kwa nathari, yani kwa mfululizo vile huo unaandika insha. Unaeleza kwa sentensi mpaka mwisho umeelewa nini. Kwa mfano hapa anasema tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mwingine kama yeye atupe ule uwezo wa kubagua na kuweza kutambua fisadi ili kuepukana na maafa. Kweli mnafiki hawezi akajificha, kwani sifa zake zinafanya nini? Zitamfichua. Yaani unaelezea umeelewa nini kwa lugha ya kawaida. Iwapo kuna sehemu ambayo kuna inkisari, unarefusha tu. Unaeleza umeelewa ni kwa sentensi nne ambazo zinaenda kwa mfululizo. Tusione ule ube, na pia hakupaswi kuwa na koma popote pale. Unaelewa? Swali la sita, eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika shairi. Kuna kundi ambalo lilipata zote nne. Fakiri ni maskini. Nyinyi wote mlipata, si ndio? Haushi kila mtu alipata ni nini? Maisha. Sifaze tumesema ni sifa zake. Mzushi ni mwongo, au mtu ambaye analeta fikra zake hazina ithibati. Mzushi ni mtu ataunda kitu akuje kukwambia na haina ithibati. Unaelewa? Haya, twende.